Hiyo ya siku 14. Huyo hapa
We are very happy to start the new season, but for sure we must be better than the last year because our targets are very high, particularly in the Champions League. The main target, of course, is to keep our local trophy, what we have done last season. And now it is a new season, a new departure, and we need to work a lot to continue to progress.
Tunashukuru Mungu tuliweza kupata mapumziko ya siku chache na tumeweza kurejea wote. Kwa hiyo tunaondoka leo tunaenda kujiandaa na pre-season. Kikubwa ni uzima tu, kikubwa ni uzima, lakini kwamba tunaenda kujiandaa na msimu ambao huo unayekuja. Kwa hiyo kikubwa mimi naomba tu wapenzi wote wa Simba, wanachama wote waweze kutuombea. Sisi tunaenda huko tufike salama na tuweze kuwa na maandalizi mazuri.
Uliomalizia hapo ni mchezaji mwandamizi Rasto Nyoni, lakini awali ukimsikiliza Didier Da Rosa, Didier Gomes Da Rosa, kocha wa Simba huyo akizungumza kuhusiana na mipango yao ya kuelekea msimu mpya, kuwa bora zaidi ya msimu uliokwisha, kufanya mazoezi na kazi zaidi na kupiga hatua kubwa zaidi, kwa sababu malengo yao ya msimu huu ni makubwa zaidi ya msimu ule. Kwa hiyo wana vile vikombe ambavyo wanatakiwa kuvilinda, lakini kuyafikia malengo, na malengo makubwa bwana ni michuano ya Afrika. Nusu finali tatoboa, sio kazi rahisi,
Tutaona. Of course sio kazi rahisi Ahmed.
parefu hapo.
Kwa sababu wakati wenyewe Simba wakiwa wanaimarisha na hata wapinzani wao pia kwenye Champions League pia nao wanaimarisha vikosi vile vile. Na kwenye kuimarisha kwenyewe, kwa bahati mbaya kwa Simba pia hizo timu wanaimarisha pia kwa kuchukua wachezaji bora wa Simba. So naona saa nyingine changamoto jinsi ilivyo. Kwa hiyo inawezekana mtihani pia ukawa mkubwa sana. Ili inaweza ikawa moja ya dirisha gumu sana la usajili kwa Simba katika kuimarisha kikosi. Kwa sababu umeona hiyo kuhusu Miquissone, hata majibu tuliokuwa unayapata. Kuna mimi hapa mshabiki mmoja wa Simba hapa kanitumia hapa message sasa hivi, kaniambia Miquissone is gone. Yaani kwa jinsi tu alivyomsikia tu hapa kiongozi wa Simba naona mbona yani hata majibu yenyewe yani kwa mtu tu ambaye ukachekecha kidogo tu akili unaona kama vile asilimia fulani hayupo, asilimia fulani labda anaweza akaibukia tena katika kambi ya Simba.
Shughuli imeisha.
Kwa hiyo unaona kabisa ni mguu ndani mguu nje.
Ndio.
Na hata kwa Chama story jinsi zilivyokuwa, ulimsikia Ezekiel asubuhi, kaimu msemaji wa Simba, unaona kabisa yani wachezaji wawili two best player wa Simba ni kama vile mguu ndani mguu nje kwa msimu ujao. Kwa hiyo kwa jinsi ya kuimarisha, na hao ndio jinsi walivyokuwa perform. Ulikuwa ukiangalia vikosi vya wiki vya Champions League, yani jina la Chama na Miquissone yani unaliona ni linatokea yani mara kwa mara. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani performance zao zilikuwa za hali ya juu sana. Kwa hiyo ni jinsi ya kureplace hao wachezaji wawili kwa wakati mmoja, kitu ambacho sio rahisi kuondokewa na best players wawili kwa wakati mmoja, ni ngumu kweli kweli. Ni tunasema finger crossed, yani Simba labda waombe dili hilo la Miquissone na Chama libume. Yani kwamba hivyo vilabu viailishe labda kwa sajili ya wachezaji, alafu na pia wenyewe waongezee tena baadhi ya wachezaji kama hivyo Banda labda na wachezaji wengine. Lakini kama wakiondoka maana yake wana changamoto ya kureplace na wachezaji, sababu huto replace tu na wachezaji wa kuja bench, lazima ureplace na wachezaji ambao wanaingia first 11, kwa sababu wao wanaotoka hao ni wachezaji ambao watakuwa wanatoka katika first 11. Kwa hiyo kwa mshabiki wa Simba kama sasa hivi, yani anashikisha hivi vidole vyake viwili, bwana naomba ni madili ya bume wabaki.
Wabaki ya.
Lakini kama wakiondoka maana yake litakuwa ni jukumu la timu kureplace hao wachezaji wawili, ili maana malengo ya Champions League yawe zaidi ya msimu uliopita. Kwa yakiwa zaidi ya msimu uliopita lazima uboreshe na wachezaji ambao ni bora zaidi, kwa sababu kwa kocha atakuwa amechambua kikosi chake na kuona kwamba labda sehemu gani wanaweza wakaboresha zaidi. Ni sehemu ambayo pia kukupush pia na wachezaji wengine. Of course kuna haya maingizo kama Banda, Mhilu, sijui. Nafikiri hao ni wachezaji ambao yes wanaweza wakamsurprise kocha mpaka kikosi cha kwanza. Lakini mara nyingi kocha anaangalia anasema labda hawa ni squad player. Kuna baadhi ya mechi labda anataka kupumzisha mtu fulani na mtu fulani. Kwa hiyo nikiwapumzisha wale wengine, hawa wanaoingia staki yani tofauti iwe kubwa, kwamba bado nahitaji pia wa perform. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana katika klabu ya Simba jinsi gani ya kuimarisha kikosi chao kwa msimu ujao.
Sawa sawa, changamoto ni kubwa kweli kweli. Adil Mohamed hapa ananiambia kuna yule winga alimreplace Kisinda pale AS Vita.
Anasema jamaa anatia njaa sana, anatia njaa bala.
Morocco. Morocco anaitwa Jesus Moloko.
Hey. Jesus Morocco ndio ile inaandikwa Jesus, sio?
Yeah.
Kwao ndo tetesi kwamba anatua huku kuja kuchukua na nafasi yake huku.
Jesus Morocco. Kwamba kule alienda kumreplace alafu kachomoka huku naye atakuja. Ndio kazi yake kumreplace Kisinda.
No, si mchezo basi.
Bwana, sio mchezo. Shukran sana kwa Win Princess, kampuni bora.